Acha kusimba sifa zako Jehova kwa yote uliyotenda katika maisha yangu. Umekuwa ni baba kwangu, ndio maana nasema leo wewe ni Ebeneza. Ahimidiwe mtetezi wetu, mwamba wetu, atufundishaye mikono yetu kupigana, mwisani wetu, boma letu, ngome yetu, hakika wewe ni Ebeneza. Ahimidiwe mtetezi wetu, mwamba wetu, anifundishaye mikono yangu kupigana, mwisani wetu, ngome yetu, hakika wewe ni Ebeneza.
Yeyote aliposikia ninakwenda kunena habari za Yesu Kristo. Yeremia sura ya 4 mstari ule wa 22.
Yeremia 4 mstari wa 22.
Yes.
Neno la Yesu linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Yes. Amen. Itoshe.
Amen.
Nadhani neno ameombea Baba. Sina wakati wa kuzungumza kitu kingine. Ninazungumza na mtu aliyeko hapa, nasema na aliyeko mbali, mali sauti inafika, naomba nipe sikio. Biblia inasema wakati Mungu amekwisha kuona katika taifa la Yuda, alipokwisha kutazama mioyo ya watu, wamekuwa ni watu wenye kupenda vitu vya dunia, wasiwe watu wenye kutafakari maisha ya mtu ambaye, haleluya, sijui maiki zikae katika muundo gani. Natamani sana, natamani sana nishike zote, nishike zote. Acha nikusihi kama wakati Mungu anakwenda wakati wa jioni ya leo kusema na wewe, acha nikwambie, wakati Mungu anasema na watu wa taifa la Yuda, wakati anawaona watu wa Yuda ni watu wenye kutazama mambo yasiyo na faida mbele za Bwana, wamekuwa ni watu wenye kuangalia mambo yasiyoweza kuwasaidia hata wao, kama ambavyo mtu wa mji huu umekuwa ni mtu mwenye kutafakari kitu ambacho kina mwisho, lakini usiwe na wakati wa kutafakari ujio wa mwana wa Adamu. Lakini jioni ya leo ndipo Bwana ananiambia ya kwamba watu hawa ni wapumbavu kwa sababu hawanijui, ni watoto wenye kuangalia vitu visivyonipendeza. Anasema ni watu ambao hawana akili ndani yao, ni watu wenye kupenda kufanya mabaya wala si mazuri. Acha nikwambie jioni ya leo ya kwamba Yesu amenipa neno nikwambie leo ya kwamba mwana wa Adamu anakuja kulichukua kanisa lake. Watanzania, acha niwaambie ya kwamba Yesu anarudi. Watanzania, niwajulishe leo ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Wachawi wote wa mji leo niwajulishe ya kwamba Yesu anakuja. Nataka niwaambie makahaba ya kwamba Yesu anasema ya kwamba mmekuwa watoto wapumbavu msio na akili, mmekuwa ni watu ambao wamejawa maisha ya dunia, wamejawa vitu vya dunia ambavyo kesho vinaisha, ambavyo kesho vinapungua thamani. Lakini Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele, anadumu vizazi na vizazi. Ukimkaribisha Yesu katika maisha yako lazima uwe salama. Naomba nikwambie jioni ya leo, haleluya, watu wa Bwana. Naona kama samani mwinjilisti, nishikie kidogo hii, usiwe mbali, usiwe mbali. Acha nikujulishe, niende taratibu kidogo. Wakati Mungu anazungumza na watu wa Yuda, watu wa Yuda wakasema tunamjua Mungu, lakini matendo yao si ya kumpendeza Mungu. Kama Dhambi imewakalia, mumekuwa watu wa kusema wote ni wa Mungu, lakini usiku mnawanga, wanasema ni wote ni wa Bwana. Huku unapoingia giza, mumekuwa watu wa kutafuta malango ya baa. Acha nikwambie jioni ya leo, ikawa siku moja nikawa nimekaa mahali, nikawa nazungumza na mtu mmoja, akaniambia mimi ni mtu. Oh, acha nikwambie sio dhambi, nikiwa hapa iko mamlaka ambayo inanificha, wala sioni shaka moyoni mwangu, na muamini Yesu Kristo. Anasema mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Leo jioni ya leo, wakati siku moja nazungumza na mtu mmoja, akaniambia mimi ni mtu wa msikitini, nimelelewa katika dini hiyo, babu yangu alikuwa Muislamu, lakini hata nikwambie, nilipokuwa naanza kutazama maisha yake yalivyo, sio ya Mungu aliye hai. Wakati anasema wote ni wa Mungu mmoja, nikaanza kutafakari njia zake, nikaanza kuangalia matendo yake, nikaanza kuangalia tabia alizonazo, nikaona si za Mungu aliye hai, kwa sababu